Kusudi lenye kuleta mabadiliko yako kwa haraka. Mwambie mwenzako kusudi lenye kuleta mabadiliko yako kwa haraka. Lazima ujue kwamba uko duniani kwa makusudi. Amen. Sema nipo duniani kwa kusudi. Sema tena niko duniani kwa kusudi. Maadamu umezaliwa uko duniani una kusudi. Na hilo kusudi lazima lionekane na matunda yake yaonekane pia. Amen. Kwa hiyo hata kama bado hujafanikiwa, lakini kwa kuwa umebeba kusudi la Mungu, mafanikio yako yapo. Amen. Sasa kwa sababu wengine hawakuwepo katikati ya wiki, tulisema kusudi ni ile sababu inayomfanya mtu kuwepo duniani. Kusudi ni ile sababu inayomfanya mtu kuwepo duniani. Kwa mfano, umesoma kozi uliosoma inasema we ni nani, si ndio? Kuna anayesoma akijua anataka kuwa mwanasheria. Sasa kusudi la kuwa mwanasheria ni nini, si ndio? Maana yake utasimama mbele ya mahakama, utasimama pia kuwawakilisha watu ambao wanahitaji haki. Kwa hiyo lile kusudi la mwanasheria ni watu kupata haki. Hebu sema watu kupata haki. Ukimwona mchungaji yupo kwa kusudi, si ndio? Ni kwa ajili ya mtu ambaye anapitia pagumu ama anahitaji malezi ya kiroho, basi kupitia yeye aweze kupata hicho. Amen. Kwa hiyo yupo kwa ajili yako, kwa maana kwamba kila ambaye ana nafasi duniani ana kusudi duniani. Bwana asifiwe. Watoto uliowazaa kila mmoja ana kusudi lake, hata kama ni mapacha hawafanani. Kinachowatofautisha ni nini? Ni kusudi la wao kuja duniani. Wanaweza wakawa mapacha, lakini hawawezi kuwa na fani moja inayofanana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alifanya hivyo kwa sababu tunategemeana. Mwambie mwenzako tunategemeana. Ulicho nacho nategemea. Ili niishi nategemea ulicho nacho, na wewe ili uishi nategemea nilicho nacho. Kwa maana hiyo tunahudumiana. Sema kusudi lazima lihudumie lingine. Ukimwona rais amesimama na cheo, cheo chake kina kusudi, na lile kusudi la yeye ni kuleta ustawi, kuona watu wana huduma ya maji, wana umeme, wanasoma shule vizuri, wanaenda wanapata matibabu vizuri. Huo ndio utumishi wake na ndio makusudi ya yeye kuwa rais. Bwana asifiwe. Ukiwa unaimba lazima ujue unaimba kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna unachokifanya ambacho ndani mwake hakuna matarajio. Kwa hiyo kama una matarajio, matarajio ulionayo ndio tunaita kusudi. Bwana asifiwe. Kwa nini unaomba? Unaomba kwa sababu kuna matarajio. Kwa nini unakuja kanisani? Kwa sababu kuna matarajio. Sasa yale matarajio ndio tunayoyaita kusudi. Kuna ambaye hajafahamu kwamba kusudi ni nini sasa? Unafahamu kusudi ni nini? Sasa tukasema kusudi linakusudia mwelekeo wa maisha yako. Ukiona siku nzima imeisha, tangu asubuhi mpaka jioni, au kujua unatoka wapi kwenda wapi, uko nje ya kusudi. Yaani ukiona kabisa kwamba pamekucha saa 1 asubuhi mpaka saa 4 za usiku naenda kulala, ukujua unatoka wapi kwenda wapi kwa manufaa gani, hauishi ndani ya kusudi. Kwa sababu kusudi tulisema lazima likuonyeshe mwelekeo. Mwaka mzima ulitaka kujenga hujajenga, lakini ukijaribu kuangalia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu inawezekana kipato unachokipata hakijaishi kwenye kusudi, kwa hiyo kitatumika hovyo hovyo. Kwa hiyo mwelekeo wa kipato haupo. Kwa hiyo mwaka ukiisha utajilaumu, Ila sio kwamba hujawahi kushika fedha, uliwahi kushika fedha lakini haikuwa kwenye mwelekeo. Kwa nini haikuwa kwenye mwelekeo? Wewe mwenyewe hukuwa kwenye mwelekeo. Kwa nini haukuwa kwenye mwelekeo? Uishi kusudi. Ndio maana kuna mtu anakuambia, mtumishi, mimi huwa nashika fedha lakini sijui imeenda wapi au sijui nimetumia kwenye nini. Yaani yeye mwenyewe ameshika pesa lakini hajui imeenda wapi. Kwa nini? Kwa sababu alipata fedha lakini ile fedha haikugawanywa kulingana na mwelekeo wa makusudio ya fedha aliyopata. Kwa hiyo hatua ya kwanza itakayokuonyesha kwamba kuna kusudi ndani ni kujua mwelekeo. Lakini pia kusudi, hautaweza kuchochea kile unachokifanya. Yaani kama hauna kusudi, hautaweza kuchochea kile ulichokibeba. Kwa mfano, wewe ni mwalimu, si ndio? Lakini umelazimishwa kuwa mwalimu. Utafundisha kwa amani? Yaani utashangaa mtoto wa watu akija, huna shauku, huna msukumo, yaani huhamasiki kujua kwamba kuna mtoto amekuja mbele yako anatakiwa kesho awe nani na anakutegemea wewe. Kwa hiyo ukiona kabisa ya kwamba huwezi kuchochea kile unachokifanya, basi ujue kwamba uko nje ya kusudi. Yaani kama unafanya biashara, lakini ile biashara yenyewe unaifanya kwa kujisukuma, basi unajua ile biashara haiko ndani ya nini? Ya kusudi. Ukiona unainung'unikia kazi unayofanya, maana yake iko nje ya nini? Ya kusudi. Ndio maana akili inakataa, wewe unalazimisha. Hakupenda kuwa vile, lakini analazimika. Kwa nini? Inawezekana anafanya tu ili apate fedha kwa sababu imemlazimu, lakini sio ndani ya kusudi. Ndio maana malalamiko ni mengi kwa wafanyakazi. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sasa je, maswali ya kujiuliza kwa haraka kabla ya kuingia kwenye kipengele vizuri. Je, unajihisi unafurahia katika maisha yako au unajihisi umenyimwa kitu ambacho unataka kukifanya? Kipimo kinachoonyesha kwamba uko ndani ya kusudi ni kujiuliza swali kama hili. Je, unajihisi kufurahia unachokifanya au unajihisi umenyimwa kufanya ulichotaka kukifanya? Ukiona kuna maswali kwamba laiti ningefanya, laiti ningefanya vile, basi kile kinachokuambia laiti ungefanya kile ndio tunakiita kusudi. Kwa hiyo kusudi sio kazi unayofanya. Inawezekana una kazi kabisa, lakini haiko ndani ya nini? Ndani ya kusudi. Ndio maana maumivu yake unashindwa kuyavumilia. Kwa nini? Kwa sababu ni nje ya kusudi. Lakini mtu ambaye yuko ndani ya kusudi na ana kazi anayofanya, anaifurahia. Majaribu yakija kwenye ile kazi, anaifurahia. Anajaribu njia ya kutokea, atafanya hiki na kile ili aweze kufanikisha. Maana yake ni nini? Mbeba kusudi hafungi duka. Mbeba kusudi haachi kazi. Mbeba kusudi hachoki kazi. Hachoki kazi. Mbeba kusudi kila siku anabuni mbinu mpya. Mwambie mwenzako, mbeba kusudi anabuni mbinu mpya kwenye kazi. Akiona inampa hasara, haachi, anabuni mbinu mpya. Bwana asifiwe. Angalia kama umeingia kwenye ndoa na kusudi. Ukimbii majaribu, unatatua majaribu. Kwa nini? Ni kusudi. Lakini yule ambaye hayuko kwa kusudi, utashangaa yeye haoni mtengane kawaida. Na ni rahisi kukuambia hata wengine wapo. Kwa nini? Kwa sababu hukuishi naye kwa kusudi. Lakini mwenye kusudi huvumilia yote, kwa sababu kwenye kusudi kuna kitu kinachoitwa gharama.
Na juzi tukasema gharama mojawapo ni ya kutoa muda. Kusudi lolote lazima litake muda wako. Kusudi lolote lazima pia liwepo mahali. Sema mahali. Lazima kusudi ulilonalo lipate mahali. Manake msingi. Lazima msingi wa ulicho nacho upatikane, ujengwe. Lile kusudi likijengwa kwenye msingi imara, ndio kila siku utaona unaongezeka, unapiga hatua. Lakini kama msingi ukiharibika, hata kusudi haliwezi kuendelea. Ndio maana msingi ya juzi tukasema, ukishapata ile nafasi ya kusudi, lazima utengenezee uhuru. Sema uhuru. Yaani usibugudhi mbegu, maana itaota kwa shida, na ikiota kwa shida utapata matokeo unayotaka. Maana usibugudhi ulichobeba. Tengenezea mazingira ya amani, tengenezea mazingira ya furaha. Ndio maana Biblia inasema kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 165, Zaburi ya 119 mstari ni ule wa 165. Nataka nikutoe kwenye mawazo fulani alafu uweze kusikiliza hiki ninachokuambia. Zaburi ya 119 ule mstari wa 165, Biblia inasema,